Mzigo unaitwa Attitude kutoka kwa Harmonize, msanii huyu wa muziki wa Bongo Flava akiwa na mkali na mkongwe wa muziki wa sukusi kutoka huko DR Congo, namzungumzia Awilo Longomba pamoja na H Baba. Ngoma hiyo bana imefikisha jumla ya views milioni 10 kwenye mtandao wa YouTube ndani ya wiki 3 na siku kadhaa. Hii inakuwa ni ngoma ya kwanza kwa Harmonize kufikisha views milioni 10 tangu mwaka 2020. Mwaka 2020 ngoma yake ya kwanza aliyoiachia, I mean video, ilikuwa ni Hainistui ambayo aliiachia ilikuwa ni Februari 3 ya mwaka 2020, and up to now ina jumla ya watazamaji milioni 3 peke yake. Akaachia Hujanikomoa ina watazamaji milioni 2.7. Akaachia ngoma kama Mama ambayo sasa hivi ina watazamaji milioni 2.9. Akaachia ngoma kama Bedroom ina watazamaji milioni 4.1. Kuna Bedroom Remix ambayo yuko na Darasa, Country Boy, Young Lunya na wengineo, ina jumla ya watazamaji milioni 3.7. Kuna ngoma kama Falling in Love ina jumla ya watazamaji milioni 4.9. Kuna ngoma kama Wife ambayo yuko na Jide ina jumla ya watazamaji milioni 3.7. Kuna ngoma kama Never Give Up ile English version ina jumla ya watazamaji 750,000. Kuna ngoma kama Nishapona ina jumla ya watazamaji milioni 1.6. Lakini pia kuna ngoma kama Mpaka Kesho ina jumla ya watazamaji milioni 4.9. Kuna ngoma kama Jeshi ina jumla ya watazamaji milioni 6.4. So unaona zote hizo hazijafikisha watazamaji milioni 10. Hii inakuwa ni ngoma yake ya kwanza tangu mwaka 2020 kufikisha jumla ya watazamaji milioni 10. Ni hatua kubwa kwa Harmonize na kwenye career ya muziki wake kwa ujumla. Ngoma nyingine hizi zote ambazo amezitoa hapa katikati hakuna hata moja ambayo imegonga views milioni 10. Ukiangalia All Night ambayo yuko na Angela ina jumla ya views milioni 3. Ukiangalia Najikosha ina 2.6 million. Kwa hiyo hii ni ngoma yake ya kwanza tangu mwaka 2020 kugonga views hawa milioni 10. Lakini pia ni ngoma yake ya pili tangu atoke record label ya Wasafi kufikisha jumla ya watazamaji au views milioni 10 kwenye mtandao wa YouTube. Ngoma yake ya kwanza ambayo ilifikisha jumla ya watazamaji hao ilikuwa ni Uno ambayo right now ina jumla ya watazamaji milioni 12 na zaidi. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.